Maji na karibu katika awamu yetu ya kwanza ya KTN Leo Wikendi, ambapo tutakuwa tunajadili masuala ya ukeketaji na ni kwa nini jamii mbalimbali zimeonekana kushabikia swala hilo katika wiki chache zilizopita. Lakini kabla ya hayo yote tupate vidokezo.
Tuliona ni jambo la muhimu kuja kumtoa kwa hatari.
Na pia bwana mkubwa, lazima hata wewe uchunguze wale ambao ni wachochezi. Thank you.
Harakati za Maina Njenga za kuandaa mazishi za tibuka huku maafisa wa GSU wakimchukua kutoka nyumbani kwake.
We will not allow our security agents any more political gatherings in Naivasha.
Hadhira za siasa zapigwa marufuku mjini Naivasha kutokana na hofu za usalama eneo hilo.
Tayari tumeshawatayarisha makarani ambao watatusaidia.
Matayarisho ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Bonchari yakamilika. Na michezoni, Ghana na Nigeria kutafuta ushindi leo usiku katika mechi za vikundi. Naam, karibu tena. Mjadala wa kuhalalishwa kwa ukeketaji ulisikika kwa mara ya kwanza hivi majuzi, huku wakazi wa Kajiado wakitaka ukeketaji kufanywa halali, wakidai kuwa una manufaa kwa jamii. Yafuatayo ni maoni yao kuhusu suala hilo.
Iko maboma kama msichana anakaa bado kutahiri, kama unasaa baba anakufa, mama anakufa, na sisi hataki.
Hiyo ni kutahiri wasichana ni lazima, kwa ajili hakuna uwezi kupata kijana anachukua msichana hajatahiriwa kwa kimila yetu.
We must be careful.
Lazima pee kipuo aing'or ate.
Somebody is misleading others.
Ketii oltung'ani ogira alej olosho.
Kuna mtu ako na ende na agenda.
Ketii oltung'ani oota.
Basi karibu tena, na umesikia maoni hayo kutoka kwa baadhi ya wakazi wa Kajiado, na hapa studioni niko na wageni wetu ambao ni kutoka jamii ya Wamasai, wengine ni kutoka Narok, wengine ni kutoka Kajiado. Kwanza kabisa, mmesikia yule mwanamke akisema kuwa msichana asipokeketwa kuna yale matatizo yatatokea, kuna laana itaangukia jamii. Kwanza kabisa, kuna mmoja wenu amekeketwa hapa?
Ndio, mimi nimekeketwa.
Na kuna athari zozote ambao umepata?
Kuna athari kama wakati unapojifungua unapitia uchungu mwingi sana, na ndio sababu ninasema wasichana wasikeketwe, sio jambo mzuri.
Na wewe hujakeketwa?
Kabisa, sijakeketwa.
Sasa kwako wewe, yale mambo ambayo wamesema kuwa yanaangukia jamii kama laana ama msichana anakosa kuolewa, wewe umekosa kuolewa kwa sababu hujakeketwa?
Hamna, si kweli. Nimeolewa, nimepata watoto. Wanasema ukipata mtoto, mtoto utakufa, wazazi wako watakufa, wa mume wako atakufa. Hamna jambo kama hilo. Nimejifungua watoto sawa sawa. Wanasema mtoto atakuwa mjinga. Watoto wangu ni werevu. Mtoto wangu first born alipata 420 marks in class 8. Meaning kwamba haikufanyi kuwa mjinga, na pia utaolewa. Nimeolewa na Masai, wanasema huwezi pata bwana. Mimi nilipata bwana wa heshima kwa Umasaini. Na ninaishi vizuri na watoto wangu na mume wangu, na ninafurahia ndoa zote. Kama vile dangu anasema madhara ya kujifungua sijayapata. Nazaa vile Mungu alitaka binadamu azae, na ndiye alipoumba akasema ni mzuri, na naishi hayo maisha mazuri ambayo Mungu alitaka yao.
Sasa wewe Moses ni naibu wa chifu katika eneo la Narok. Hebu tuambie, wewe mwenyewe ni Mmasai, ukisikia wanaume wakisema kuwa hawawezi kumuoa msichana iwapo hajakeketwa, huwa unawaambia nini?
Ninawaambia hiyo ni uongo mtupu, kwa sababu mimi mwenyewe nimemwoa mke ambao hajakeketwa. Na hii jinsi vile alivyokuwa akisema hapo awali hapo mbeleni hapo kwenye runinga ni kwamba ati mtu atakuwa na laana. Mimi sijapata laana, sijakufa. Watoto wangu vile huyu mwanadada alivyosema wanaendelea vizuri katika shule. Na ni kwa sababu mke wangu hajakeketwa. Kwa hivyo nawaambia wale, nawasihi wale watu wetu ambao bado wanafikiria ya kuwa hayo mambo ni ya ukweli, kwa sababu haya mambo ni ya uongo kabisa. Tafadhalini Tuyazingatie maagizo ya kwamba ukioa mke ambao hajakeketwa ni mke kama yule mwingine, hakuna chochote kibaya.
Na kuna jamii moja ambayo wiki jana tuliangazia, jamii ya Wataita ambao walisema kuwa msichana asipokeketwa katika ndoa atakuwa akiruka njia, hatatulia kwa ile ndoa. Wewe umemwona mke wako labda hajatulia kwa sababu hajakeketwa.
Hakuna kitu kama hiyo. Ndoa yetu ni nzuri na at least iko sawa kabisa. Hayo ni mambo tu ambayo watu wanalete ndiposa waweze kupoteza watu katika nia zao, lakini ni uongo na ni uongo mtupu. Hakuna jambo kama hilo.
Ningependa pia kuchangia kuwa kuna wale wamekeketwa na bado ni viruka njia. Kwa hivyo hatuwezi sema mwanamke hajakeketwa ndiye anaweza kuwa tu kiruka njia. La hasha. Ndio.
Na wewe umeolewa na Masai ama umeolewa na mtu kutoka jamii nyingine?
Mimi nimeolewa na Mkikuyu. Sijaolewa na Masai.
Kwa maoni yako sasa, huko kukeketwa kwako kulikusaidia ama kulikufanya ukose mtu wa jamii yenu?
La hasha. Kwa sababu ya hiyo kukeketwa, mimi sikufurahia sehemu hiyo katika maisha yangu. Ilinikera na nikaonelea kwamba afadhali niolewe na kabila lingine ndio watoto wangu wasipitie kile mimi nimepitia. Na ndio sababu nikawa sauti kwa watoto wasichana Kajiado, ndio waweze wasije wakapitie kile mimi nilipitia. Na ndio nasimama katika nafasi yao kama sauti yao, wasije wakakeketwa.
Naam. Na Shinina, labda utueleze vile ambavyo wanawake wanasema yule ambaye hajakeketwa hawezi kupata mume. Mtu anaweza kutofautisha kwa kuangalia tu huyu msichana amekeketwa na huyu hajakeketwa?
Hawezi ukamjua mwenye amekeketwa na mwenye hajakeketwa. Lakini yale mwenye amekeketwa anapitia ni dhahiri kabisa kwamba ni mateso. Lakini yule mwenye hajakeketwa anapitia njia iliyo sawa na maisha yake yako sawa. Sisemi kwamba wote ambao wamekeketwa wanapitia maisha mabaya, lakini kama vile dadangu amesema, ni maisha ambayo huwezi taka kamwe. Na ndio unaona mashirika kama World Vision tulijitokeza kipaumbele kusema tohara ya wasichana iachwe, kwa sababu inamuumiza mtoto kuanzia utotoni hadi uzeeni, hata katika ndoa yake. Kila wakati anapozaa ni kama anarudia kutahirishwa tena. Yeah.
Sasa kuna ile taarifa ambayo tulikuwa nayo Alhamisi, ambapo baadhi ya wabunge kutoka maeneo ama kutoka jamii za wafugaji walisema kuwa kuna mashirika yasiyo ya serikali ambayo ni ya kulaumiwa kwa jinsi ambavyo baadhi ya jamii zinasema kuwa ukeketaji lazima uwe. Hebu kwanza tutazame maoni yao alafu tutarejea tena na maswali.
There is some interest of a non-organization, a non-governmental organization interest. It's an NGO's job. They want to sell this misunderstood information so that they can sell for their benefit.
Anti-FGM advocacy has been going on for so long. We have had laws in this country for a long time, but it's high time everybody knew that there is something amiss in the strategies we are employing. What has been propagated in many of the areas where FGM is prevalent, one is the rescue centers, the use of force, and it's not working.
We must convince them that that thing is not beneficial to them. That man you are saying who divorced his wife, he must have been ridiculed in the village. He must have been, when he was growing up, socialized to think that the wife is the one who has undergone the cut.
Naam, umeona baadhi ya wabunge hapo wakisema kuwa huenda kuna mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanachangia jamii kusema kuwa ukeketaji lazima ufanyike. Wewe unafanya kazi na shirika lisilo la kiserikali Shinina, hebu tueleze, unakubaliana na maoni hayo?
Mashirika mengi ya serikali ambayo yanahusika katika mambo ya tohara ya wasichana wanang'ang'ana sana juu chini. Kama World Vision, miaka mingi tumezunguka Kenya nzima kuanzia North Rift hadi Rift Valley yote, South Rift, wacha niseme Narok, Kajiado, katika campaign za kupingana na tohara ya wasichana. Na haiwezekani kamwe tupinduke tena tuseme tunataka ku support tohara ya wasichana. Hii ni kazi ambayo tungependa kusoma kwa undani. Msukumo huu unatoka wapi? Na Tukiangalia kwa undani sana, kutaweza kuwa na jambo either political ama civic ambayo inaendelea yenye inatuma watu waseme ukeketaji uendelee. Lakini nikiangalia kwa undani mashirika yanayohusika na haki za watoto, particularly ningependa kuongea kwa niaba ya shirika letu la World Vision, tuko kipaumbele kung'ang'ana kuhakikisha kwamba tumesomesha watoto wengi, wengi wamepitia masomo, wakapitia through alternative rite of passage, wakagraduate, wakaolewa, wengi wako ma university, wako maofisi makubwa makubwa kutokana na kazi ya NGO. So hatuwezi singependa kuingia kwa undani kusema kwamba ni NGOs. Ningesimama kwa upande wa NGOs ambazo zinasimama kutetea haki za watoto.
Basi kwa maoni yako, mnapopita pita katika haya maeneo na kuongea na hizi jamii, unadhania huu msukumo wa kina mama na hata wazee kusema watoto lazima wakeketwe unatokea wapi?
Kwangu mimi binafsi ninafikiria ni ukiangalia tohara ya wasichana katika let me call it in the Christian basis, saa ile Ukristo unadorora na watu wanaacha kuabudu Mungu na kumfuata Mungu, vitu mingi zinaingia katikati, na moja yao ni hiyo. Injili ilianzwa zamani, lakini watu wameenda wakidororesha na kuichanganya na mambo mengi. Na ukiangalia kwa undani, nikitaja kuhusu tohara katika mambo ya uabudu wa sanamu na vitu zingine, utaangalia umwagikaji wa damu ndio target, kwa sababu mila nyingi zimeachwa ambazo hazihusu kumwaga damu. Lakini mila ambayo inahusu kumwaga damu katika kila community imekuwa kizungumkuti kung'oa. Na sisi wote tunaelewa namna ya damu na umwagikaji wa damu na mambo yote na uabudu wa vinyago na vitu vingine vile. Kwa hivyo ukiangalia kwa undani ni kudorora kwa society.
Naam, Chifu Moses, kwa maoni yako ama huwa unafanya nini ukipata kuwa kuna ukeketaji ambao umetokea?
Unajua siku hizi wanafanya hii kazi kwa siri sana. Kwa hivyo tunatumia wale wazee wa vijiji ambao wanatuambia kuwa jambo fulani inatendeka katika boma fulani. Although tumepata changamoto sana katika kazi hiyo, tumepata msaada mingi sana katika World Vision, kwa sababu tunaposikia kilio mahali fulani, World Vision wanatusaidia na gari, tunakimbia pale mbio mbio, tunachukua ule msichana na mzazi wake tunampeleka kule mbele. Tunapompeleka kwenye kituo cha polisi, kuna mambo mengi, changamoto zinatokea mingi. Mwingine anasema mimi sijakeketwa jana, mimi nilikeketwa miaka 10 iliyopita. Unakuta ilikuwa ni changamoto sana. Baadaye mambo itendeke vizuri ili jinsi inavyotakana iende, tunapata changamoto mengi sana. Lakini mambo anavyosema labda ni non-governmental organization, kwa kweli World Vision Kenya, mimi nafanya sehemu hiyo, Olenton ADP, wametusaidia na hiyo kazi ya ukeketaji imeteremka sana. Katika kijiji ambao mimi nimetoka mwenyewe, karibu 80%, around 90, 95% inaitwa Siapei.
90 something, yes.
Mambo ya ukeketaji siku hizi ni kama hakuna kabisa. Na bado inaenea katika hiyo the whole of that sub-location. Na ni kwa sababu ya msaada ya World Vision. So the only changamoto ni kwamba kweli unapompeleka msichana hata kama kwenye askari wanasema mimi nilikeketwa miaka 10 iliyopita, utasema namna gani?
Na wale wasichana ambao wanataka kukeketwa, kuna wale ambao wameambiwa kuwa usipokeketwa hautaolewa, basi mnafanya nini ili kuwahamasisha wasichana?
Hata sasa kuna wengine ndio vichwa hautaolewa. Tumewahamasisha, tumewapeleka training, tumekuwa na training nyingi katika World Vision. Tumewapeleka so many trainings na tunaonyesha mavideo mengi mzuri mzuri sana ambao wewe mwenyewe ukiona unaudhika tena kama mtu mwingine pia amepitia hiyo mambo. Na kwa kweli wengi wanasema hakuna, lakini unasikia wengine bado vichwa ngumu. Wanasema mimi nikiwa mwanamke lazima nipitie hiyo nikuwe mwanamke. Na msichana anapokeketwa masomo yake imefika mwisho. Kwa sababu anapoenda darasani anajua ya sasa yeye amekuwa mwanamke, ametoshana na ule mwalimu. Mwalimu hawezi mwambia kitu kwa sababu ni mwanamke kama yeye. Kwa hivyo masomo bado imechangiwa, inaenda chini, masomo yetu inaenda chini kwa sababu ya ukeketaji wa wasichana.
Lucy, kwa maoni yako, ulipokeketwa masomo yako yalisimama ama uliendelea kusoma?
Nilikeketwa nikiwa msichana mdogo sana, lakini mimi nilikuwa na vision ya kuendelea na masomo. Haikutatiza masomo yangu kwa sababu wazazi wangu walitaka niende shule. Lakini nikichangia kuhusu mambo ya ukeketaji katika masomo ya Wamasai, utakuta kuwa msichana anapokeketwa anakuwa sasa yeye ni mama. Na hata tunapofunza katika darasa unakuta msichana hakusikizi vizuri. Tena baada ya kukeketwa, mwanamume yoyote yule wa rika yoyote Anaweza endea huyo mtoto, kwa sababu sasa wanasema yeye ni mwanamke, si mtoto tena, hata kama ana umri wa miaka 9, miaka 8. Na ndio unakuta kuna school dropout kwa hali ya juu kwa wale wasichana ambao wamekeketwa. Na ndio ningeomba tu ningeomba Wamasai wote katika nchi mzima waseme no to FGM, kwa sababu hiyo tu ndio njia itawezesha watoto wasome na wafikie kiwango ya watoto wengine katika wilaya zingine.
Moses, kuna wanaume wote ambao wanaungana na wewe katika vita dhidi ya ukeketaji?
Wengi sana. Wengi tunaungana nao kwa sababu siku hizi ukisikia maneno ya serikali siku hizi kuna wale watu wanaitwa peace committees ambao ni wazee wa kila wa villages. Na wao pia wanapochaguliwa kazi yao pia ni kueneza habari hiyo njema kwa wale wasichana waache hiyo mambo na mambo mengi katika jamii. Kwa hivyo ni wengi, si wachache, wengi. Although kuna bado wengine tu bado wanasema la, lazima msichana wangu apitie kama wale wengine. Kwa nini wangu asipitie na wale wengine walipitia hapo wale wa mbele? Kwa hivyo lakini wale wana support hiyo kazi pia wanazidi kuongezeka. Wanazidi kuongezeka.
Kwa hivyo kuna nini haswa kinaweza kufanywa ili pia wanaume wajue kuwa huyu mwanamke akikeketwa kutakuwa na yale madhara atakuwa nayo baadaye?
I think zaidi ni kwamba jinsi vile World Vision walikuwa wanatusaidia kuhamasisha hawa watu. Siku hizi mambo ya serikali imekuja mashinani. Kuna county government. Pia county government wanaweza set aside mapesa fulani ndipo iweze kwenda katika masomo ya wale wasichana, waweze kuelezwa kikamilifu. So at least pawe na pesa ambao zinasetiwa. Si tunategemea tuna government organization, ila hali tuna pesa ambao siku hizi serikali imekuja mashinani. County government pia can set aside pesa fulani wahamasishe hao watu kikamilifu, ndipo hiyo mambo iendelee. Si kitu ya rahisi, si ati ya sasa na kuisha namna hiyo. Kama ni plan ya mwaka 10, hata kama ni mwaka 10, at least pesa itengwe kando ya kuhamasisha na kuwafundisha watoto mpaka shuleni hatari iliyoko kwa ukeketaji, ukeketaji.
Naam.
Yeah.
Shinina, tukimalizia, ameongea kuhusu fedha. Kuna ile bodi ambayo imetengwa ya kuongoza vita dhidi ya ukeketaji inayoongozwa na Lina JB Kilimo, na wale wabunge walioongea mnamo Alhamisi walisema kuwa hiyo bodi haina nguvu ya kutosha, haina fedha za kutosha.
Lina Kilimo.
Wewe kama umefanya kazi nao, unaona kama maoni hayo ni sawa ama kuna zaidi yanayopaswa kufanyika?
Nadhani zaidi yanafaa kufanywa kwa sababu bodi kama hiyo ni bodi ya maana sana. By the way, napongeza serikali ya Kenya kwa kutengeneza bodi ya kusimamia mambo haya, kwa sababu ni mambo wengi wangependa kuyaweka kando, na kitu ningesema kwamba pesa zimewekwa kidogo sana. Lina hawezi zunguka. Ukiangalia mambo ya kimila ni process mrefu, inatumia wakati mrefu kuondoa mila. Kama ukiangalia tangu injili ianze kuhubiriwa bado inahubiriwa na haijafikia watu. Sasa ikifika ni mambo kama haya, inahitaji serikali iweke maanani sana sehemu hiyo, kwa sababu ni kesho yetu tunaangalia.
Sawa sawa, asante sana.
Yes.
Basi hapa studioni nimekuwa naye Moses Molonket ambaye ni naibu wa chifu katika kaunti ya Narok. Tuko naye Lucy Itore kutoka Kajiado ambaye ni mwalimu na Shinina Sham Nakola ambaye anafanya kazi na shirika lisilo la kiserikali la World Vision, na wameweza kutueleza mambo mengi kuhusiana na ukeketaji na jinsi ambavyo tunaweza kujizatiti na kupiga vita ukeketaji. Hayo yote tutarejea labda wakati mwingine, lakini kwanza tupate matangazo ya kibiashara kisha nitarejea na taarifa kuu za hii leo.
Tuliona ni jambo la muhimu kuja kumtoa kwa hatari.
Na pia bwana mkubwa, lazima hata wewe uchunguze wale ambao ni wachochezi.
Harakati za Maina Njenga za kuandaa mazishi za tibuka huku maafisa wa GSU wakimchukua kutoka nyumbani kwake.
We will not allow our security agents any more political gatherings in Naivasha.
Hadhira za siasa zapigwa marufuku mjini Naivasha kutokana na hofu za usalama eneo hilo.
Tayari tumeshawatayarisha makarani ambao watatusaidia.
Matayarisho ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Bonchari yakamilika.
KTN Leo Wikendi.
Karibu katika awamu yetu ya pili ya KTN Leo Wikendi. Zaidi ya maafisa 200 wa kikosi cha GSU waliingia kwa lazima katika boma la aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga na kuwafurusha waombolezaji wote nyumbani humo. Miongoni mwa waliotolewa kwa lazima ni Maina Njenga mwenyewe ambaye amedai kuna njama ya watu fulani walio na mamlaka makuu serikalini ya kuwatumia vijana wa Kimoran kuwagawanya baadhi ya jamii eneo la Kitengela. Waombolezaji hao walikuwa wakijiandaa kwa mazishi ya jamaa watano akiwemo mke wa Maina Njenga waliouawa mwezi uliopita. Ali Manzu anaarifu zaidi.
Siku moja baada ya polisi kumshauri aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga kuahirisha mazishi ya jamaa zake watano waliouawa kinyama huko Ol Kalou, ushauri unaoonekana kupuuzwa, polisi wa GSU waliotawanya umati wa waombolezaji katika shamba la Maina Njenga sehemu ya Kitengela, ikidaiwa mazishi hayo yalikuwa yafanyike kwenye shamba hilo. Wakiongozwa na mkuu wa polisi kaunti ya Machakos Gideon Amara, maafisa hao waliokuwa wamejihami na bunduki waliofukuza waombolezaji huku wakimlazimisha Maina Njenga pia kuondoka sehemu hiyo.
Are you keeping other people somewhere?
No. Hawa ni wale ambao walikosa gari ya kwenda.
I'm told you have got an armory here. Is it true?
Number?
An armory?
Ah, no. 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 There's nothing like that.
Thank you. Where are you going now?
Eh?
Where are you going now?
Tunataka kwenda.
Where?
Eh?
We need to know where you're going.
Na baada ya hapo maafisa hao waliagizwa kuichunguza nyumba hiyo huku wakivishukisha vyandarua sehemu iliyokuwa ikiendelea na shughuli. Kulingana na polisi, operesheni hiyo ilifanywa kumwokoa Maina Njenga hasa baada ya vijikaratasi vilivyosambazwa kumtishia maisha yake.
Ile kitu tunaomba ni wakati watu waweke ulinzi, maana watu wote wameondoka. Na pia bwana mkubwa, lazima hata wewe uchunguze wale ambao ni wachochezi. Thank you. Kwa sababu kuna mabarua zimeonekana zikitupatupa hapa.
Huku hayo yakiendelea, sehemu jirani, jamii ya vijana wa Maasai waliojihami kwa panga na mikuki walikaa kando kufuatilia shughuli katika boma la Maina Njenga.
Kabila zote 42 ambayo iko katika Kenya yetu tuko na amani na wao, na hatujasema Wakikuyu wote, tumesema Maina Njenga na misisi yake atoke.
Tuliona ni jambo la muhimu kuja kumtoa kwa hatari bila kudhuriwa na mtu yeyote, lakini tunasema kwa ufupi, amekuwa member ya community hapa na ni jukumu lake kuweka usalama na utaratibu ya uhusiano njema na community.
Njenga alishangazwa na hatua ya kuwafurusha iliyochukuliwa na polisi, huku vijana wa Kimaasai wakiachwa wakiendelea na mkutano wao. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi.
Tukiingilia masuala ya siasa sasa, kinara wa CORD Raila Odinga amesisitiza kuwa wito wake wa majadiliano ya kitaifa umeeleweka vibaya na baadhi ya viongozi serikalini. Robert Wanyonyi alihudhuria mikutano ya CORD katika kaunti ya Bungoma na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kwenye ziara yake eneo la magharibi hii leo ambapo kinara wa CORD Raila Odinga alidai kuwa matamshi yake ya kuagiza mazungumzo baina ya serikali na upinzani yamenukuliwa vibaya na baadhi ya viongozi wa serikali ya Jubilee.
Nikisema ukiona jirani ananyolewa nawe anza kutia kichwa chako maji, sio kutisha. Hiyo ni msemo ya Kiswahili.
Akihutubu wakati wa hafla ya mazishi ya marehemu Peter Hangati ambaye ni babake aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Kanduyi Alfred Hangati katika kijiji cha Namwacha kaunti ya Bungoma, Raila alichukua nafasi hiyo kuwasuta wale wanaopinga shinikizo lake la kuitisha mazungumzo na serikali.
Mkikataa tutaonana huko siku ya Sabasaba. Sabasaba inakuja. Sabasaba itakuja. Na sisi tutakuwa pamoja na Wakenya wote, tunasema amani.
Wafaransa wamesema ni majambazi wa Alshababu wameua, anasema la. Majambazi wa Alshababu wenyewe wamesema ni sisi tumeua, anasema la. Yeye atuambie intelligence yake inatoka wapi?
Mtindo kati ya vyama vya wafanyikazi na serikali kwa hivi sasa si sawa. Sijaona hivyo kwa miaka iliyopita 50, ambako hata kule makao makuu ya vyama vya wafanyikazi Wanatuma polisi kupegua mafaili kule. Haijakuwa hivyo.
Walisema wanaleta laptop. Laptop zimekuja ama hazijakuja? Sasa nikisema hivi ati tutafungwa. Basi watufunge sisi wote.
Hata hivyo, viongozi wengine waliohudhuria mazishi hayo walijitenga na swala la mazungumzo, huku wakichukua nafasi hiyo kuzungumzia swala la umoja wa jamii ya Waluhya.
Wakati huu piga kura kwa Mluhya, kura yote bila kusitasita. Hata huyu amekuwa hapa mambo ya baba sahau.
Kwa hivyo njia ya sisi kuwa pamoja ni kuwa na nyumba yetu tukae ndani.
Viongozi wa CORD wameshikilia kwamba wanataka mazungumzo kama njia pekee ya kuwakwamua Wakenya kutoka kwa matatizo yanayowazonga, huku Raila Odinga akikana kwamba hali hiyo haimaanishi kwamba anatafuta mamlaka ya nchi kwa njia badala. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imekamilisha maandalizi ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Bonchari katika kaunti ya Kisii ambao utafanyika Jumatatu ijayo tarehe 23 mwezi huu. Uchaguzi huu unafuatia hatua ya Mahakama Kuu kufutilia mbali ushindi wa Oroo Oyioka wa chama cha ODM katika uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4 mwaka uliopita. Na sasa tunaungana naye Frank Otieno ambaye yuko huko ili aweze kutueleza jinsi mambo yalivyo.
Naam, hujambo mtazamaji, niko katika kijiji cha Gesero katika kaunti ya Kisii, eneo bunge la Bonchari. Ni eneo ambalo limekuwa bila mbunge katika bunge la taifa tangu Wakenya waende kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2013 mwezi wa Machi. Eneo hili sasa linaenda kwenye uchaguzi mdogo ambao umeandaliwa na tume ya IEBC hapo mwezi huu Jumatatu wiki ijayo. Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC imesharatibu masuala yote na sasa inasema kwamba mambo ni shwari kwa ajili ya shughuli hiyo kufanyika siku ya Jumatatu.
Pia tunataka kujulisha kwa commission na katika sheria kuna code of conduct ambao watu ambao wanagombea hizi viti wana sign, political parties wana sign, agents ya candidates wana sign.
Kampeni za uchaguzi huu mdogo ziliendeshwa kwa amani, huku wagombeaji wapatao 7 wakijitokeza katika debe kwa ajili ya kuwarai wapiga kura kuwapa kura katika uchaguzi huo mdogo mnamo siku ya Jumatatu.
Ndampigia kura. Raila amesema ati Oroo Oyioka anatosha.
We have 5 locations, and I'm the only one accepted in all the locations. Everyone else is a sectional leader. So I'm very confident of winning by a landslide.
Well, I'm youthful, and over time, anything that should have gone could have gone wrong in Bonchari has already gone wrong, in terms of education, in terms of employment, and all that. And we actually think that this is the best time for Bonchari to have a new leader, a leader who will bring in change. And I think the true change is with me.
Kila mtu ako na uamuzi wa kuwa na maoni yake, na ile maoni ako nayo ako valid, na tunawaombea uchaguzi wa amani, na sisi kama wanachama wa Ford People tungependa kuambia in advance asante sana kwa kuendesha uchaguzi kwa njia ya amani, juu tumeona utulivu mzuri sana hapa Bonchari, na tunawaombea wazidi kufanya hivyo hivyo.
Wenyeji wa Bonchari wao wanasubiri wagombeaji kujibwaga uwanjani kutafuta kura na mshindi hatimaye kupatikana mnamo Jumatatu wiki hii. Jina langu ni Frank Otieno, KTN Leo, Bonchari, kaunti ya Kisii.
Matukio ya Mpeketoni yamezua hisia tofauti baina ya Wakenya, haswa viongozi, huku wakitupiana lawama za chanzo cha matukio hayo. Baadhi ya viongozi nao wamesema kuwa hakuna mikutano ya kisiasa itakayofanyika mjini Naivasha. Wamesema hayo katika hafla ya kuletwa kwa mwili wa mmoja wa waathiriwa wa Mpeketoni huko Naivasha. Nicholas Wambua ana maelezo zaidi.
Hatua ya serikali kupiga marufuku hadhira za kisiasa na mikutano ya kikabila mjini Naivasha imetokana na hofu ya taharuki iliyotanda eneo hilo baada ya vijikaratasi vya vitisho kupatikana. Msimamo huu wa serikali ulitolewa na kamati ya usalama ya Naivasha.
We will not allow our security agents any more political gatherings in Naivasha Or even tribal gatherings, unless it is a gathering of all communities of Naivasha together with their leaders.
Walisema hayo wakati ambapo maiti Nicholas Mwangi ambaye aliuawa eneo la Mpeketoni kuwasilishwa eneo hilo kwa mazishi na wenyeji kuomba kujitenga na chuki na badala yake kutangamana.
Mtu asiambiwe Naivasha hamna amani yoyote. Rumors ambayo kwamba inaendelea ni jambo la urongo. Sisi tungekuwa tushapata habari, lakini hamna kitu kama hiyo. Kwa hivyo watu wasiondoke, na wageni watalii tunawalika Naivasha.
Katika mantiki hii, viongozi kutoka kaunti ya Embu wamesema kuwa hawataruhusu mwanasiasa yeyote kuandaa mikutano ya kisiasa au kutoa matamshi yanayoweza kuhatarisha umoja na utangamano wa wenyeji.
We need to push Kenya forward, and the only that way we can do that is by toning down our political language, by preaching unity.
Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale pamoja na mwenzake Kithure Kindiki wamemtaka kinara wa CORD Raila Odinga kumwomba rais kwa heshima kufanya mazungumzo naye badala ya kumtisha, msimamo ambao umeungwa mkono na baadhi ya wanajubilii.
Just because we have freedom of speech does not mean you have freedom to insult. Just because you have freedom to gather does not mean you have freedom to incite and to misuse poor Kenyans.
Wakati huo huo, mgawanyiko baina ya wana CORD unazidi kupanuka huku baadhi wakijitenga na msimamo wa Raila Odinga.
Hatuna wasiwasi na vile vile hatuwezi kutishwa, kwa sababu tunaongea kwa niaba ya wengi ya Wakenya.
Wanaopinga wanasema mazungumzo tu hayatoshi kusuluhisha shida za Wakenya. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.
Tukiachana na hayo, katika muda usiokuwa mrefu tutakuletea taarifa kuhusiana na siku ya kuadhimisha siku ya wakimbizi humu hapa duniani, na hayo yote ni katika muda usiokuwa mrefu, lakini usiende mbali. Karibu tena. Idadi ya wakimbizi inazidi kuongezeka ulimwenguni kufikia takriban milioni 50 kwa sasa, huku Kenya ikikumbwa na changamoto za kuwahifadhi wakimbizi waliopita kiasi cha uwezo wake. Lofty Matambo alizuru kambi ya Kakuma katika kaunti ya Turkana ambapo hafla ya kuadhimisha siku ya wakimbizi duniani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni sherehe za kuadhimisha siku ya wakimbizi ulimwenguni inayofanyika tarehe 20 Juni ya kila mwaka. Maelfu ya zaidi ya jamii 10 tofauti za wakimbizi kutoka kambi ya Kakuma katika kaunti ya Turkana wakasahau tofauti zao na kutangaza amani, wengine wakikwea milimani ili wasipitwe na kile kilichokuwa kikiendelea.
Kenya has long been a generous host to refugees from across the region.
Any disease outbreak from inside an overcrowded camp will not restrict itself to the camp. It will also go to the host community.
Hata hivyo, wakati sherehe hizi zikiendelea, changamoto katika kambi ya Kakuma zinaongezeka kila kukicha. Rebecca Nyanduki kutoka taifa la Sudan yuko hapa na mtoto wake anayeugua homa ya matumbo.
Mi nilikuja 2006. Mamangu alikufa, babangu hayuko, sijui alienda wapi, fighting ya Sudi huko akaenda, sisi tukakuja hapa.
Rebecca anadai alibakwa na mkimbizi mwenzake na kumpata mtoto huyu.
Nilipata huyu mtoto nilikuwa class 4 huko Nakuru.
Mbali na misaada ya kiafya kutoka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali, huduma za kimsingi bado ni changamoto.
Saa zingine huwa tunalazimishwa watoto wakae wawili watatu kwa kitanda.
Fauka ya upungufu wa rasilimali hawatamani kurudi walikotoka.
Siwezi enda, sina mtu huko.
Been mandated to bring aid, which is varying from essential services to secondary aid.
Lakini je, sherehe kama hizi zina maana gani kwa wakimbizi hawa na jamii ya kimataifa kwa ujumla?
Nakumbuka vile tulikuwa tunachezea kitambo.
Kunao wakimbizi takriban milioni 50 kote ulimwenguni, huku Kenya ikiwa inaongoza barani Africa kwa kuwapa makao wakimbizi wengi zaidi. Wengi wametoka nchi za Somalia na Sudan Kusini, mbali na mataifa mengine jirani, swala linalotajwa kuchangia kudorora kwa usalama wa nchi kwa kuweko kwa wakimbizi haramu.
Hata hivyo, wakiwa hapa wana afueni ya kupata huduma za kimsingi, ila ombi lao ni misaada zaidi kutoka kwa mashirika yasiyo kiserikali na vilevile serikali ya Kenya. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Kakuma.
Ismail Changawa na Shufa Changawa ndio washindi wa mwaka huu wa taji la Kenya Open kwa mchezo wa tenisi. Hii ni mara ya kwanza ushindi wa Kenya Open umetwaliwa na ndugu na dada. Ismail Changawa alifanya kibarua cha ziada kukabiliana na Mganda Duncan Mugabe ambaye alikuwa bingwa mtetezi wa taji la Kenya Open. Akitumia mkono wake wa kushoto, Changawa alimwadhibu Mugabe huku akishangiliwa sana na mashabiki wa nyumbani. Alishinda kwa seti za 6-4, 6-4. Hii ni mara ya kwanza Mkenya kutwaa taji la Kenya Open tangu mwaka wa 2009 kupitia kwa Alan Cooper. Katika upande wa wanawake, Shufa Changawa alimshinda Caroline Oduor kwa seti 6-1, 6-3. Mchuano wa raga ya Masaku Sevens utang'oa nanga wikendi ijayo, timu zaidi ya 16 zikitarajiwa kushiriki. Uzinduzi rasmi wa michuano hiyo ilifanyika katika afisi za shirika la Standard.
Awamu ya tatu ya michuano ya raga almaarufu kama Masaku Sevens inatarajiwa kuwa na mahanjam ya aina yake. Leo ikawa mwanzo wa safari ya Masaku Sevens katika makao makuu ya shirika la Standard Group. Waandalizi wana ari ya kuwa na mashindano ya raga yatakayofana mno.
We have changed location. We are at the Machakos Stadium, which has beautiful facilities, a beautiful playing ground. So people should expect a really, really improved Masaku Sevens. Very big.
Shirika la Standard Group kupitia gazeti la Game Yetu ni miongoni mwa wadhamini wakuu wa michuano hiyo, na kupitia kwa udhamini wao ni peupe kuwa mwaka huu mashindano yatafana mno.
Really, as KTN and Standard Group and Game Yetu platforms, we will be contributing about 5 million shillings in terms of the media value to make sure that we push through those audiences through the gates. And Kenyans find, rallying around an exciting event such as this at a time like this when we need unity amongst ourselves is a good thing. It's just come at the right time.
The winner will get 500,000. Second, the runners-up will get 300,000. Number 3 will get 100,000.
Huku hali ya ukosefu wa usalama ikiwatatanisha wengi nchini, usalama utapewa kipaumbele kabla na wakati wa kinyang'anyiro hicho.
We've taken a lot of measures when it comes to security. We've actually involved our governor and told him we need sufficient security.
Timu kadhaa ikiwemo Tabadamu kutoka Fiji, timu ya Oslo Norway na nne tofauti kutoka Uganda zitashiriki kwenye michuano hiyo ikiwemo vigogo wa humu nchini. Moses Wahesi, KTN Michezo.